Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Ibrahim, ndio tumo katika ayati za mwisho mwisho. Tuko katika aya ngapi? Ya 104, baada ya kuelezea aya za namna gani watu wa peponi. Audhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, hawatakuwa mbali kabisa na moto, wako katika starehe. La yasmauna hasisa, la hasis, wala sauti hata ile ya mbali. Nasikia kama sauti kwa mbali, nasikia kama mvumo wa upepo, nasikia kama unajua kitu ambacho si kila mmoja anaweza kusikia, lakini mwenye masikio makali basi huenda ikipata hiyo hasisi, yani kitu ambayo si rahisi hata kuhisi, Lakini kipo. Basi wao la yasmauna, hata hiyo wasikii. La yasmauna hasisa wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Hebu fikiri wewe, ikiwa wewe umetamani kitu ukakitafuta siku nzima, kila duka utapita, saa nzima unahangaika kwa sababu unaitamani. Au ikiwa mtu kwa hamu sana akukaribisha kwa sababu ya kule siku nyingi hamjaonana, akakufanyia karamu special, hivyo vitu atakakuandalia, atakavyoviandaa kwa ajili yako, wewe utasema ah, umejihangaisha namna hivi, lakini unafurahi mwenyewe moyoni. Hadha ma aadahu, hii ndio alichokitayarisha abd kwa ajili ya abd. Fama bal kile anachokitayarisha Allah kwa ajili ya ibadi wake. Kwa hivyo ikiwa kwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutayarisha kitu hichi, basi bila shaka atakutafutia vile unavyopenda sana, na vyote mtavikuta peponi insha Allah. Wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun, na wao watavipata vile ambavyo nafsi zao vitu vinatamani. Bado mwenzio hajui kama unatamani na nini, angeniletea hichi ningelifurahi, unasema moyoni. La, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, anajua unachokitamani. Wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum alfaza'u alakbar, kile kitisho kikubwa kile wala kiwashughulishi abadan. La yahzunuhum alfaza'u alakbar, hakiwashtui wala hapa tumeeleza kama alfaza'u alakbar ni nafkhu fi sur, nafkha thania ya kupulizwa ile la pili, ambayo ndio kitisho hasa kinaanza hapo. Hawataki wahuzunishi wala washtuki wala kiwaogopeshi. Naam. Halafu isitoshe kinawapa nguvu zaidi kule kukabiliwa na malaika kwa kupokewa kwa heshima na taadhima. Watatalaqahum almalaika, ikiwa kutoka roho halas wako katika starehe au katika raudhat min riyadhi aljanna, katika makaburi yao, au katika starehe, na siku ya kufufuliwa wanakuja kupokelewa. Kila kitu kishaandaliwa huko, anaambiwa alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim malaika, tatanazzalu alayhim almalaika. Hapa watatalaqahum almalaika, alliqa, mkutano, watakuja kukutana nao, watakuja kwa ajili yao special katika makaburi yao, wanakuja kuambia hadha yaumukum alladhi kuntum tuadun. Kwenye makaburi wataambia hii ndio siku yenu mlioahidiwa, nendeni kastarehe. Katika kutoka roho, tatanazzalu alayhim malaika alla takhafu wala tahzanu, msiogope msihuzunike, kwa sababu kwa mara ya mwanzo wanaambiwa kwa mara ya mwanzo alla takhafu, msiogope, wala tahzanu, msiogope. Na huku roho inatoka, unaona sura za furaha Na bashasha na huku natoka roho mtu hawamuoni, inaonekana unahisi wewe moyoni, huna hakika 100%, lakini moyo wako unahisi kwamba hii bishara, ishara ya nini? Kwamba wewe min ahli janna. Wa inshallah iwe hivyo kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, kila mtu wake mtu aone kitu kama hicho. Sasa basi, wakati wa kutoka roho ni katika mara ya mwanzo, la takhafu la tahzanu, abshiru, hongera biljannati allati kuntum tuadun, mlikuwa mkiahidiwa. Tena tuko na nyinyi, nahnu awliyaukum, tuko hivyo wenzenu, marafiki zenu fil hayati dunia, na huko mnakokwenda fil akhirah, na huko mtapata mnavyopenda, walakum fiha ma tashtahi anfusukum, ndani yake mtapata vile nafsi zenu zenye kutamani shahwa, yani shahwa sio gharizia tu, shahwa katika kile jambo mnachotamani. Kwa hivyo mnatashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, mnachokitaka mnachokiomba mtapata. Ndio hapa ina support hiyo aya, watatalaqahum almalaikatu hadha yawmukum. Ila kwa mara ya pili, hii ndio ile siku yetu, hii siku yenu nyinyi ya starehe, mabwana harusi, mnakwenda peponi. Hadha yaumukum alladhi kuntum tuadun, mlikuwa mkiahidiwa. Basi hii ndio imefika, nendeni tena mwingie peponi kwa raha kabisa, udkhuluha bisalam. Sasa kisha aya hii ndio tukaja tukaisoma hii kipande cha aya sehemu ya mwanzo, yauma natwi samaa hadha yaumukum, hii siku yenu nyinyi. Anaichambua sasa chini siku gani hiyo, ili ujue kwamba nini, kwamba ilikuwa siku ya kufufuliwa na kupelekwa katika humo mahala mahalu qarar wal istiqrar, pahala pa kuishi khalidina fiha, wakae ndani yake milele. Yauma, siku hiyo, siku ambayo kimetajwa siku kwa kuambatanishwa na ahdath, vitendo, vitu vinavyotokea. Yauma natwi samaa katayi sijili lilkutub, na tukaelezea jana siku ambayo tutakapofanya nini, tunapokunja mbingu zote. Akapiga mfano wake, mfano wa kukunja mtu kitabu, kafungua kafunga. Intwa yatwi natwi yutwa, yote zimesomwa hivi na hivi na hivi, lakini bitadhim, kuadhimisha, wanakuja nunu alazama na nahnu natwi. Jambo lote anachokifanya Mwenyezi Mungu hakupenda kutumia sisi, na wajinga wapumbavu wasema Mwenyezi Mungu anasema tuko wengi, na wewe hujui uslubu hii inatumika katika lugha yote ile, kwa sababu mfalme akisema hivyo, waziri akisema jambo hakusudia peke yake, anakusudia na wale waliomsaidia, lakini sifa yote anaichukua yeye, sisi tumefanya hivi hivi, inakuwa kama kwamba anaonekana yeye tu, na kila kitu kaletewa tu, bwana, hii ndio ripoti. Ukihutubu leo elezea hata hajui mambo waliopita, wakahangaika watu usiku mchana, walikuwa halali kwa kumtengezea ile. Anakuja yeye anachukua nini? Anachukua sifa zote, kwa sababu yeye ndio aliowapa kazi ile, na dhaiko yeye kapa kazi, ina maana kinachorudi kwake yeye kilichotengenezwa vizuri kazi ile, na yeye pia anapata sifa hii kwa mustaki binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu alwahid alahad, alladhi yafalu ma yurid, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaposema natwi samaa, kuonesha uadhimu wake, ukamilifu wake, uwezo wake uliosokuwa na mwisho. Yauma natwi samaa katayi, mfano wake kama unapokunja. Hebu niambie uzito gani kufunga kama msahafu sasa hivi tukaufunga tu hivi, au daftari umeandika ukafunga, au faili lako umeshamaliza kazi yako unalikunja unalifunga. Yauma natwi samaa katayi sijil lilkutub. Siku zote mie huchukua ile picha ya, unajua michezo zamani, unakuja mfalme fulani kampelekea fulani barua inaandikwa katika ngozi, na ile barua anapanda farasi mpaka anafika kule, anaipeleka barua hii kutoka kwa fulani, na ile barua inafunguliwa kwa mikono miwili, unajua ina kama kipande cha kijiti, alafu inakunjwa hivi, sio na roll. Sasa unapoikunjua mkono mmoja juu moja chini, au sio? Au unapotoa madrawing ya nyumba ya kujenga, sasa kisha unazikunja hivi unaziroll. Sasa wewe una memo siku zote una picture kama hivi, Yauma natwi samaa katai, ka mfano wa tai, kukunja kwa sijili, maandishi, maandiko yaliokuwa katika karatasi au katika nini au katika katai sijili lilkutub. Watu wa zamani wakaandika kwenye ngozi, alafu inakunjwa ile, ndio barua za zamani zilikuwa zikienda katai sijili kutub. Halafu kibada kipande hiki kishakielezea, leo tunaongezea ongezea tu, lakini hasa tukasimama kama badana awwala khalqin nuiduhu, kama badana awwala khalqin nuiduhu, sawa eh? Kama tulivyoanza kuumba umbo la mwanzo, kama tulivyolianza umbo la mwanzo, basi tutairudisha tena, nuidu kama badana awwala khalqin nuidu, kama tulivyoanza kuumba mwanzo tutarejesha tena. Hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu. Na kuumba tena ni wepesi zaidi kuliko kufanya mara mwanzo. Tazama mtu yoyote yule katika upishi kafanya jambo kwa mara ya mwanzo, anachukua hadhari kubwa. Nikikata nikate hivi hivi, nikanga sikange mpaka ikaungua, au sio? Fundi akianza kukamata spana anajifundisha mara ya mwanzo, spana boy anajaribu kufungua mpaka siku ya pili hatafuti size namba 8 au 10 moja kwa moja hiyo, au sio? Kwa sababu hatua ya pili inakuwa already kishapata experience. Hii ni kwa mustawa kibinadamu. Kwa hivyo kwa mustawa kibinadamu, kwa jambo lolote analolifanya anahitajia mwanzo kujifunza, mara pili na kwa wepesi already, kisha fahamu cha kufanya, na kila experience ikizidi na uwepesi unazidi, au sio? Hivi ndio alivyotujalia Mwenyezi Mungu tuone hivyo. Ili nini tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu anaporejesha jambo, wa huwa ahwanu alayhi, kukupa wewe kwamba ni jepesi zaidi, ahwan jepesi zaidi, ili hayyin na ili ahwan. Si kwamba kwa Mwenyezi Mungu kwake kuna zile jepesi na kwa jepesi zaidi, la, yakhluqu ma yasha, anasema idha qada amran yaqulu lahu kun fayakun, kwake vitu vyote sawa sawa, lakini ile kupata ile picture kwamba nini, kwamba hichi kama unavyoona nyewe wepesi, ili muweze kufahamu mbio mbio kwamba jambo hili lipo, atafufua. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, aya hiyo Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, wa huwa ahwanu, ili jepesi sana kwake. Na ukitizama alipoumba mara mwanzo si kama kuumba tena mara pili, kwa sababu mara mwanzo annahu bada alkhalqa min adam, kaumba kutokana na la shay, hakuna kitu, akakifanya kitu kile kiwe kime exist in existence, halafu baadaye akaumba. Na binadamu yoyote akitengeneza kitu, tizama chochote kile, katengeneza meza, meza kutokana kwenye mti, mti kakata mbao, mti ule unatoka kwenye nini? Kwenye udongo, na nini kilichopandishwa pale, aina asili yake ikahitajia maji, halafu mwisho wako utakuja haya na mchanga na udongo na imetoka, kaumba Allah. Kwa hivyo binadamu alichokifanya chochote kile from the existing things, vitu ambavyo viko kaviumba Mwenyezi Mungu, lakini Allah alikuwa hakuna kitu, akaumba kila kitu min adam, khalaqa Allah min adam. Kwa hivyo unaposoma katika sura Muminun, fatabarakallah, ametukuka Allah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, mbora kuumba. Kampa sifa binadamu kwamba tengeneza kitu, atumie neno khalq, lakini ala mustawa binadamu. Mwisho wake kitu hichi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kitu hichi kwa kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu min adam yote. Kwa hivyo innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. Alafu kama alivyosema kwamba ameumba Mwenyezi Mungu, kama alivyosema katika aya, kama badana awwala khalqin nu'iduhu, kama tulivyoumba mara mwanzo tutarejesha.
Na ili kukuzindua, kukufahamisha, kama ulivyokuja kukwambia katika Surat Ghafir, unakuta katika aya 57, Surat Ghafir aya 57, anakuambia ni kwa uhakika sasa, la bila shaka, la khalqu samawati wal ardi, la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas, ni kubwa zaidi kuliko kuumbwa kwa binadamu. Kwa binadamu unalinga nini? Kitu gani ukiona kigumu kwa Mwenyezi Mungu hatokatia shaka? La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas walakinna akthara nnas la ya'lamun, wengi wa watu hajui hayo. Kwa hivyo ni kitu chepesi. Hata alivyoeleza kule, akaeleza namna gani miti inavyoota na nini mpaka ikatoa matunda, na asili yake kutokana na kushushwa kwa maji. Kadhalika alkhuruj, akasema kadhalika alkhuruj, hivyo ndivyo mtavotoka katika makaburi. Kwa hivyo aliposema kama badana wala khalqi nuidu, tutarejesha tena kama ilivyo mwanzo. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaelezea namna gani watafufuliwa watu, atasema itanyesha mvua nyepesi, halafu binadamu anapokufa kila kitu kinaozeana, lakini kinabakia kifupa kidogo kidocho, kiko mwisho wa skeleton, backbone yake chini mwisho kabisa, kinaitwa coccyx. Coccyx ambayo au tailbone wanaita, mfupa wa mkiani, yani tailbone. Hichi hakiozi, hakiharibiki, hakifanyi chochote. From tailbone hii unaposhuka ile maji, mvua itakuwa ndo kutokana, rudi tena kutokana na aji, wanaita ajibu dhanab kwa Kiarabu. Alafu kila kitu kinaweza kinabakia ajibu dhanab, ambao kutokana na hichi kitu atarejea tena binadamu kuja kufufuliwa. Na kufufuliwa kwake binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kwa njia ya kwamba yeye ni wepesi kwake kuumba, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza kwamba sote tutafufuliwa kama katika hadithi ilivyokuja, mtafufuliwa. An Ibn Abbas anasema nini? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam qama fina, kasimama katuhutubia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qama fina khatiban, akituhutubia kwa mauidha, faqala, akasema nini? Ya ayuha nnas, ya ayuha nnas, enyi watu, innakum tuhsharuna ila Allah, hakika nyinyi mtafufuliwa, mtakusanywa kwake Mwenyezi Mungu baada ya kukufufueni katika makaburi yenu. Tuhsharuna ila Allah, mtakusanywa kwake Mwenyezi Mungu hufatan uratan ghurla, mtafufuliwa hufatan. Na hufa manake nini? La niala fi aqdamihim, miguu chini. Uratan la thiyaba tastiru ajsamuhum, hakuna nguo zenye kuwastiri, wataguchi watatoka. Ghurla aghral, hufat hafin, mtu hafi rijlain, hafi yani hakuna miguu chini. Hufat jamu yake, wingi wake. Urat ar, arin yani mtu uchi, urat watu wengi uchi. Na ghurla aghral, asiyetahiriwa, kazaliwa hajatahiriwa, alafu kuja kutahiriwa. Na mtafufuliwa kama badana awala khalqin nu'id. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba nyinyi innakum tuhsharuna ila Allahi, mtakusanya kwa Mwenyezi Mungu hufatan, miguu chini, uratan, hamjavaa nguo, ghurla, hamjatahiriwa kama mlivyoumbwa. Akasoma aya kama badana awala khalqin nu'idu wa'dan alaina, hii ni wa'di kutoka kwetu. Inna kunna fa'ilin, hakika sisi ndio watekelezaji wa kila wa'di tunaoweka. Tuhsharuna hufatan uratan ghurla. Hata Aisha katika hadithi nyingine akasema Aisha, faqultu ya Rasulullah, arrijal wan nisa yanzuru ba'dhum ila ba'd, arrijal wan nisa Yanzuru ba'dhum ila ba'd, wanawake kwa wanaume, ya Rasulullah, wakitizamana hivi, kaambia la, al-amru ashaddu min an yahimmahum dhak, nani atakayeshughulika na mambo magumu? Ndio kama tulivyoeleza jana, akamsomea aya nini, likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kwisha kuwafufua akasema katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala wa inna awwala al-khalaiq wa inna ala wa inna awwala al-khalaiq yuksa yawm al-qiyama Ibrahim, mtu wa mwanzo atakayevalishwa nguo siku ya Kiyama ni Ibrahim. Sahih Bukhari wa Muslim, muttafaqun alayh. Kwa hivyo mtu wa mwanzo kuvalishwa nguo, wa'dan alaina huwa alwa'd, bila shaka wa'd wa Mwenyezi Mungu la budda an yakuna mutahaqiqan, lazima ithibiti na itakuwa tu, liannahu min Allah, wa'dan min Allah la yukhlifu Allah wa'da, Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi yake, lakini jua kwamba yeye ni fa'alun lima yurid, anafanya anachokitaka. Na kwa hivyo katupa darsa chungu zima, tupotembea tukaona qul siru fil ardi fandhuru kaifa badaa al-khalq. Kwa hivyo hapa tunaona namna gani Mwenyezi Mungu anavyotimiza. Tazameni khalqi ilivyoanza kuumbwa, halafu tena anakwambia kurejesha kwa muumini kitu chepesi kweli kweli. Naam, ni jambo jepesi kabisa. Inna kunna fa'ilin, hakika sisi ndio wenye kufanya jambo tunalotaka, kwa sababu yeye fa'alu lima yurid, sio mtendaji, anakifanya chochote anachokitaka. Ma shaa Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun, akitakacho kitakuwa, asichokitaka hakiwi. Kwa hivyo usione kwamba hakiwezekani kuja kiama, kitakuja, wala usione ajabu kuja kwake, kitakuja, kwa sababu mwenyewe kishaweka wa'd. Wa kana wa'duhu maf'ula, au sio? Wa'd wake aliotaka lazima utekeleze, utekelezwa tu. Halafu kama watu wengine kama Ibn Ashur maarufu sana, watu wa fasiri wanaotumia tafsiri siku hizi sana wanakwenda kwenye kwa Ibn Ashur. Huyu katunga mambo mengi sana ya kutanabahisha mtu katika tafsiri zake. Ibn Ashur hata katika Tabari pia ameelezea kwamba Mwenyezi Mungu sawadan alaina, ukitumia neno ala unachukua jukumu juu yangu mimi, under my responsibility. Na ukisema alaina bimaana kwamba alayya, umekwenda pale umekula wewe na mwenzio, alayya adafa, kulipa nitalipa mimi, wewe kula ondoka, kosha mikono yako ondoka. Alaina khalas, nachukua jukumu hili, imeshawajibika. Anasema aujaba Allahu ala nafsihi wa'dan alaina, kwa hivyo litakuwa liwe, lazima liwe. Kwa hivyo wa'd Mwenyezi Mungu ameahidi i'adatul khalq, kurejesha tena kiumbe, basi atafanya. Ameahidi tena kwamba atafufua siku hiyo ya Kiyama na atafanya. Amejiwajibishia yeye mwenyewe, wa wa'dullahi wa'du sadiq, wa'du wa kweli, wala tabdila likalimati llah. Kuna kubadilisha katika maneno ya Mwenyezi Mungu? La, la tabdila likalimati llah. Kwa hivyo litakuwa tu hilo, wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Hivi ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema walaqad katabna fi zaburi, na kwa hakika tulikwisha andika katika Zaburi, min baadi dhikr, baada ya kumbukumbu, baada ya ukumbusho, anna ya kwamba nini, anna al-ardha, ya kwamba ardhi, yarithuha ibadi, Ardhi watairithi waja wangu. Na ukiona ibadi una haja hata kupata kile kinachofuatia. Ibadi, Mwenyezi Mungu anataja waja wangu, sio ibadi huyu vitu wote, ibadi as-salihun, ibadi as-salihun, waja wangu wema. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr, na kwa hakika tumeshaandika na lazima yawe katika Zabur wala alaina. Sasa Zabur ya mwanzo ikikujia neno Zaburi inakwenda mbio kwenye maana nini? Maana nini? Maa ma kana maa min maa Daud, alichokuwa nini anacho Daud, kitabu chake Daud Zabur, kitabu cha Musa Taurat, kitabu cha Isa Injil, na kitabu chetu cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Quran. Kwa hivyo Zabur ikiwa alosema kwamba ni walaqad, na kwamba sisi katabna, tumeshaandika fi Zabur, ni maneno ya Allah yaliyoandikwa katika moja ya vitabu alivyoteremsha, au sivyo? Kwa hiyo imepatikana maana moja hiyo. Maana nyingine nini? Wakasema az-Zabur bimaana al-lawh al-mahfuz, katika lawh mahfudh kwake imeshaandikwa mwanzo. Kwa hivyo itakuwa ikifika wakati nashuka tu jambo, ikifika wakati nashushwa. Sawa. Az-Zabur maana nyingine kutubu samawia zote, vitabu vyote vilivyoteremshwa Mwenyezi Mungu. Zubur, Zubur al-awwalin. Utaona kuna zubur kwa maana kadha kama ilivyokuja katika Qur'ani aya chungu zima, wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, katika sura Al-Qamar mwisho mwisho, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, wa kullu shay'in fa'aluhu, na kila walichokifanya yameandikwa, yamedawiniwa, kila amali ya kila mtu. Au ikiwa fi zubur maana nini? Lawh mahfuz. Zubur fi zubur al-awwalina, katika aya nyingine maana yake nini? Vitabu vilivyokuja mitume mbalimbali. Kadhaba rusul min qablika jau bilbayinat wazubur walkitab almunir, imetaja pia katika aya nyingine. Zubur imetumika maana chungu zima, na maana tatu katika hizi zinahusiana na maandishi, maandiko yaliokuja katika vitabu vya Mwenyezi Mungu alivyoteremsha. Maana nyingine. Kwa hivyo ikiwa ni katika Lauh Mahfudh au kitabu cha Zaburi cha Daud au kutubu samawia vinginevyo, vyote vinakuwa nini? Zubur. Sawa eh? Lakini kuna zubur be dhamma na kuna be fatha. Zubar, zubar kipande. Atuni zubar alhadid hata idha sawa baina sadafain qala nfukhu, nipeni nini? Zubar alhadid, vipande vipande vya chuma. Sasa vipande vipande vya chuma mpaka vikiwa saa vishakaa sadafaini pande zote mbili, na mimina ile shaba, alafu nini mpaka kikauka, shapata ngome, huwezi tena kunini. Lakini kuna tulisahau katika kutaja au haijatupitikia wakati wa tulipokuwa tunasoma katika sura ya Anbiya, baada ya kutaja mtume wa mwisho, walati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wa ibnaha, yani Isa, ayatan lilalamin. Alafu tukataja nini baada ya mitume wote kutaja mpaka Isa, inna hadhihi ummatukum, umma wote toka kuumbwa kwa Adam mpaka siku ya Kiyama, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, fa'budun, wanaabudu fa'buduni. Alafu nini kasa hawajaendelea kwa ni umma mmoja, wataqatta'u amrahum bainahum, wakaanza katika vipande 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 vipande, kila mmoja katika dini anayotaka yeye, akafuata matamanio yake. Taqatta'u amrahum, ya amri ni dini kwa kitu kimoja, unity, Wataqatta'u amrahum bainahum kullun ilaina rajiun, lakini watarudi rabbahum. Sasa ukienda katika aya 52 53 katika Almu'minun, na hii moja katika mambo ya tanasub baina sura na sura, utakuta vitu vimeripiti kwa njia nyingine. Hapa kataja nini? Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida katika sura Almu'minun, Aya 52, na unjue kwamba umma wote ni umma moja, wa ana rabbukum fattaqun, kule faabudun, hapa fattaqun, mumche Mwenyezi Mungu. Alafu akasema nini? Fataqattau amrahum, wakagana wakakatika katika, fataqattau amrahum bainahum, vipi katika zubura, vipande vipande. Ingine atini zuba kwa dhamma au fatha, bimaana hii maana nyingine ya nne katika maana tulizochukua leo ni zuba, zuba katika vipande vipande, zubura. Kwa hivyo hii sio zubura vitabu, zubura vipande vipande. Atuni zubura hadid. Sawa, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja anafurahi na kundi lake analolifuata. Tasimama hapa inshallah, bihadha naktafi, wallahu a'lam.